Kwa jina naitwa Satin Jackson Sanga. Mimi ndiye katibu Ulinzi Sports Club. Nimefarijika sana timu yangu kwa matendo aliyotenda leo. Cha kwanza niliwapa matumaini kabla hajaingia uwanjani kwamba uwezo mnao. Wizara ya Ulinzi ni wizara kubwa sana yenye dhamana michezo kila kona. Kwa nini mshindwe? Wakaniahidi, katibu, tutatekeleza hilo. Na kweli ahadi waliotoa nimefarijika sana. Vijana wangu, mpira uliochezwa leo uwanja mzima, mashirikisho, makampuni yaliyoshiriki hapa, tulipata washabiki kwa kutushangilia. Na hiyo tumaini imefanya wachezaji wajiongeze kwa kuona kuwa kumbe tunapendwa na sisi. Namshukuru Mungu tumefanikiwa hilo. Nampelekea katibu wangu na waziri wangu hii zawadi mpaka kwenye baraza la wafanyakazi nitalifikisha, kwa sababu kwenye kikao cha baraza la wafanyakazi iliyopita niliomba vifaa kwa katibu wangu, akaniambia atanitekelezea, na mimi nikamwahidi kwamba nitakuletea vikombe vingi, na nimeletea vikombe vingi. Imo Ulinzi, imo! Imo! Katibu imo!
Mimi kwa majina naitwa Hafidhi Ramadhani Tindwa, kocha anatokea Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Yaani mimi nina furaha kupita kiasi kwa sababu zaidi ya miaka mitatu mfululizo walikuwa wanatufunga nini, lakini ni sehemu ya mchezo. Lakini leo nashukuru wachezaji wangu wamefuata kile ambacho tumekifuata na wamefuata maelekezo. Leo nina furaha kupita kiasi kwa sababu tumeweza leo kuivunja Ikulu na leo ulinzi kwamba wameendelea na ulinzi, tunaendelea kulinda. Mimi nawashukuru sana viongozi wa wizara kwa sababu jitihada zote hizi ni pamoja na wizara kwamba wameweza kutufanyaje kutuendo vizuri kwa sababu wameweza kuwalea wachezaji vizuri. Ukiangalia sasa hivi benchi langu Wizara ya Ulinzi tulikuwa tuna wachezaji 17. Ina maana kocha nilikuwa sina kisingizio. Na wachezaji 14, 12 wanaocheza na watano wanabaki nje. Na aliyetoka kama anaingia, aliingia kama anatoka. Ukiangalia mwishoni hapa tulifanya sabu baada ya kuona watu wamechoka, lakini nguvu ilikuwa kama ile. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wa wizara kuanzia waziri, katibu mkuu, mwenyekiti wa Ulinzi Sports Club kwa juhudi zao za makusudi walizozifanya kutuwekea kikosi kipana cha Wizara ya Ulinzi na matunda yake wameyaona.
Kwa majina ninaitwa Koplo Joyce Edward Kaila, mchezaji kutoka JKT Mbweni ambaye nimekuwa ni captain wa klabu ya Ulinzi Sports Club. Kiukweli mechi ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu mpinzani wetu amekuwa ni bingwa wa muda mrefu. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni ngumu, na wao kwa sababu walikuja na matokeo yao, na sisi pia mwaka huu tumejiandaa, kwa sababu mwaka jana tulijiandaa kwa ajili ya kupata ubingwa lakini hatukupata. Mwaka huu tumekuja tumedhamiria kwa mazoezi tuliyofanya, na tulikuwa na nia na ushirikiano wa kwetu sisi wachezaji, kocha pamoja na viongozi ambao tulikuwa nao na wachezaji wengine ambao walikuwa wachezaji wa timu zingine wa Ulinzi Sports, wametuwezesha sisi klabu ya netiball ya Ulinzi kuweza kupata ubingwa siku hii ya leo. Yaani kwanza nina furaha kubwa sana ambayo hata nashindwa hata kuielezea. Lakini kikubwa zaidi ninawapongeza wachezaji wenzangu kwa ushirikiano walionipa. Captain kama captain nimevimba.